Now, President William Ruto continues his efforts to defend the Social Health Authority, saying that it is for every Kenyan. The president spoke on the third day of his tour in Nairobi today while touring the Dagoretti area to witness the construction of the Mutuini Market in Dagoretti and opening an ICT center and other projects.
On the third day of his development tour in Nairobi County, President William Ruto stormed Dagoretti area, drumming up support for the Kenya Kwanza development agenda, more so on the workability and implementation of the Social Health Authority SHA in the country, insisting that program is meant for every Kenyan.
Kisha kila mmoja wetu akienda hospitali atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote, serikali isimamie. So hiyo ni number one. Mheshimiwa gavana wenu, mjumbe wenu wa county na mjumbe wetu Bwana KJ waliniambia nipitie hapa, na mimi nataka nishukuru hawa CHPs kwa sababu wanafanya kazi mzuri, wanatusaidia kuhakikisha kwamba kuna muuguzi katika kila kijiji, ndio tuanze mambo ya matibabu pale mashinani.
His visit yet again came with a pack of promises this time round, promising to allocate 250 million Kenyan shillings for the construction of a hospital in the Dagoretti as he expected the ongoing construction of Mutuini Market.
Mi nataka nishukuru county government ya Nairobi, huyu Sakaja pamoja na MCA wenu wa hapa na wale wote wamepangana ndio tuwe na soko hii. Na mimi vile niliwahakikishia watu wa Nairobi, tayari soko 10 serikali ya Kenya inajenga, zingine 10 inajengwa na county government ya Nairobi. Na ni kwa sababu tunataka hapa Nairobi kila mtu awe anafanya biashara mahali kuna maji, mahali kuna stima na mahali biashara imelindwa sawasawa, iko na storage, iko na cold room, ndio dunia hii iweze kusonga mbele, kila mtu awe na biashara yake.
Hai! Dagoretti hai! Hamjambo akina mama? Akina vijana vipi? Nataka nijue kama watu wa Mutuini wamemkaribisha rais hapa Mutuini. Mheshimiwa Rais, desturi ya Nairobi ni kwamba siasa ya Nairobi hupangwa hapa Mutuini. Vile Mutuini wanasema ndio Nairobi inasema. Na miaka yote Dagoretti tumekuwa ndani ya serikali.
President Ruto further promised to increase the number of teachers in Dagoretti as a move expected to greatly boost student performance in the area.
Tumekubaliana ya kwamba leo mimi naenda hapa kwa masomo ya watu wa hapa Dagoretti. Masomo ni muhimu kwa watoto wote wa taifa letu la Kenya. Na ndio sababu tumeajiri walimu wapya 76,000 ambao watatusaidia kusomesha watoto wa Kenya wakiwemo watoto wa Nairobi. Na nimekubaliana na huyu KJ ya kwamba wakati tunasomesha watoto wa Kenya, lazima watoto wa Dagoretti wasome. Ni kweli ama si kweli?
Hello, hamjambo? Nipungie mkono kama unaniona. Nikisema harambee, sema kazi ni kazi. Harambee! Harambee! Sisi Mheshimiwa Rais tunashukuru kwa sababu umeshikanisha Kenya mzima. Mwĩ aseo, mũrĩega, ithinadi. Sisi tutaunga rais mkono ili aweze kufanyia Wakenya kazi. Sisi tunajua kuna mengine mnazungumza, mungependa serikali itekeleze. Mheshimiwa Rais atachunga hiyo maneno, kama ni SHA itaundwa mpaka iwe ya kufaidi Wakenya. Asanteni Mheshimiwa Rais, asante.
While in the company of his allies and a section of ODM politicians, the head of state called for unity and avoidance of ethnic divisions. His sentiments being echoed by Deputy President Kithure Kindiki.
Tungetaka nchi yetu tuwe na uzalendo na tuwe na umoja, na sasa hivi ni wakati wa kujenga taifa letu na mshikamano wa jamii zote za Jamhuri ya Kenya, Ili tuwe taifa ambalo liko na nguvu.
As President Ruto continues with this development tour in Nairobi, while defending his recent alliance with Azimio leader Raila Odinga, the questions remains, will he fulfill the promises he had made, given there are still unfulfilled promises from the previous time? Helen Kiplagat.